Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Peter Msigwa, mjumbe wa Kamati Kuu na mbunge wa Iringa Mjini, Mheshimiwa Anthony Bahati Komu, mbunge wa Moshi Vijijini, Mheshimiwa John Mrema, mkurugenzi wa uenezi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kama ambavyo mmeelezwa kwamba kamati kuu ya chama chetu iliyokutana jana na sisi tukiwa sehemu ya tulioitwa kwenye kikao hicho, na kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ameeleza kwenye statement ambayo ni kauli ya kamati kuu, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama changu na wananchi wa Ubungo na Watanzania wengine wote kwa jumla, nichukue nafasi hii kusema kwamba yaliyotokea siku hiyo ilikuwa ni bahati mbaya sana, na hatukuwa na nia ovu wala dhamira mbaya. Na kwa msingi huo tunaomba radhi chama chetu, tunaomba radhi Watanzania wote, na tunaomba radhi kwa wote wengine walioumizwa na tukio lile. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu ibariki CHADEMA, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Ni mara baada ya kikao cha dharura cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia kwa mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA anaitwa John Mrema, alituahidi sisi wanahabari na wewe Mtanzania kwamba taarifa kamili ya kikao hicho itatolewa mbele ya vyombo vya habari mapema hii leo. Na kikao hicho kilifanyika jijini Dar es Salaam, huku ajenda kuu kabisa ikiwa ni masuala yanayoendelea ndani na nje ya chama hicho, ikiwamo kile kilichoelezwa kwamba sauti ya wabunge hao kudaiwa kupanga njama ya kumdhuru mmoja ya wanachama mwenzao wa CHADEMA aitwaye Jacobo Boniface ama Boniface Jacob. Huyu ni yule meya wa Ubungo na diwani wa Ubungo. Hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ilisambaa sauti fupi iliyomhusisha mbunge wa jimbo la Ubungo Said Kubenea pamoja na mbunge wa Moshi Vijijini Anthony Komu wakipanga njama za kumdhuru meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob. Sasa leo na jana pasina shaka basi zilikuwa ni siku mbili ngumu kabisa kwa wabunge hao wawili Said Kubenea pamoja na Anthony Komu. Ni baada ya kuhojiwa na kikao cha kamati kuu cha chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Kikao hicho cha dharura kilifanyika katika hoteli ya Logas Plaza kilichokuwa na ajenda moja tu ya kuwajadili wabunge hao wawili. Komu na Kubenea bwana, katika siku za karibuni kama nilivyosema mwanzoni, wamezua mjadala ndani na nje ya chama hicho kwa kile kilichodaiwa ni sauti yao inayosikika wakipanga mpango hasi dhidi ya meya wa Ubungo Boniface Jacob. Wawili hao kwa nyakati tofauti wamekana kuhusika na sauti hiyo kwa kile walichoeleza ni ya kutengeneza, huku Jacob ambaye ni diwani wa Ubungo CHADEMA naye akieleza kupeleka swala hilo ndani ya chama. Baada ya Komu kumaliza hiyo jana kuhojiwa na kumpisha Kubenea, mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa CHADEMA anaitwa John Mrema, yeye alisema tumekuwa na kikao tangu saa 5 asubuhi. Kikao hicho ni cha dharura na ajenda yake ni moja, ni kuhusu clip sauti iliyosambaa ikiwahusisha wabunge wetu Komu na Kubenea. Tumewaita wabunge hawa ili waeleze kamati kuu nini kinaendelea. Komu ameshamaliza kuhojiwa. Mahojiano yanaendelea sasa, ni kati ya kamati na Kubenea. Ila kamati kuu yetu ina watu weledi. Tumewapa nafasi wabunge hawa waeleze kuhusu hii clip sauti na inakuwaje. Anasema katika sauti hiyo kuna viashiria vya kijinai na kwamba kulingana na maelezo ya kamati itaamua cha kufanya. Siwezi kuingia kwenye vichwa vya wajumbe. Kila mmoja ana mawazo yake. Awali Kubenea na Komu walionekana nje ya ukumbi majira ya mchana wakisubiri maelekezo. Komu ndiye alianza kuhojiwa kuanzia saa 9 alasiri na kumaliza saa 11 jioni hiyo jana, kufuatiwa na Kubenea. Komu alipotakiwa kueleza nini alichohojiwa, anasema hana mamlaka ya kuzungumzia lolote. Ni kinukuu tu maneno ambayo alikuwa akisikika katika sauti hiyo ya Kubenea na Komu. Ni hivi: Boni hana msaada wowote kwenye haya mambo. Kisha inasikika sauti nyingine ikisema anao msaada mkubwa sana kwa sababu Boni ujue ndio wamemsambaratisha Waitara. Boni ni mjumbe wa kamati kuu, ni msema hovyo, ni mtu ambaye ana msimamo ya vurugu vurugu, lakini anaheshimika. Kuna watu wanachukulia kama ni mpiganaji, ni mtu mwenye msimamo ambao ndio hao wanampa uhalali Mbowe. Ukimuondoa Boni umempiga sana Mbowe sana yani. Unajua viko vitu vya msingi vya kufanya kudili na Mbowe ni kwenye mambo ambayo ni halali. Hata baadhi ya watu wa karibu na Kom walidai mbunge huyo alituma kwa makosa sauti hiyo katika kundi la WhatsApp la Kaskazini bila kujua. Hata hivyo wabunge hao walipoulizwa walikana kuhusika na sauti hizo na kudai kwamba zimetengenezwa kwa lengo la kuwachafua. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niachie hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.